Kwani bibi unawezaje kuja Kenya hata bila kuniambia? Mm? Baby, anyway, ni aje umeniwekea mali yangu vizuri? Nimekuwekea yako vizuri.
Mhm.
Yako vizuri sana.
Haina mtu mwingine.
Ah, iko.
Nimletee bibi wangu mali yake ikiwa vile aliacha. Leo nimeweka vizuri.
Mm.
Si.
Nimepatana na boy wako na najua ulikuwa umeni request nataka kupatana naye, na ile kusema ukweli, in case upate vitu zimeenda south, are you good ama?
Okay. Hakuna cha kukua good hapo. Obvious tu unajua Gidi what has been happening. So kukua good hapo sita promise.
Sababu wewe ukiangalia mzee wako ako, unafikiria anakucheat ama kucheat?
Kulingana na vile vitu zinaenda. Siko sure. I just want to find out.
My man, my man. We.
I just want to find out.
So any matokeo yote yenye inaweza tokea hapa, you are good with that.
What should I do? Sasa nitafanya aje? Just want to find out. Nijue what has been happening when I'm away. Yeah.
So ukiangalia pale, director mulika huko, ukiangalia pale, mzee wako ndio huyo hapo.
Okay.
Na haijakuwa rahisi kwake kufika hapa, sababu nimetumia tricks mingi sana before afike hapa. Sasa nimejaribu kuongea ongea na yeye, but nini story mingi wewe ndio naachia, sababu ameniambia anataka kukuona sababu hakuwa na kuexpect. Kitu ya kwanza nasema ulikuwa ukuje December.
Okay.
Hakuwa na yeye intention yote ya kusema ati unaweza kuwa hapa, sababu wenye hata tuliongea nikimwambia nataka kupatana na yeye niko na surprise. Najua ni ngumu sana kupigia mwanaume mwambie uko na surprise alafu akubali nini vitu kama hizo. But uzuri amefika.
Yeah.
Sawa. Na I think ni time yako kwenda kupatana na yeye ndio at least ujione ama usikie mbenzi wako ako na yapi ya kukuambia. So mi kitu yenye naweza kuambia, take heart. Anything yenye ita happen, uwe take to heart.
I just take it.
Usikuwe na ile roho ya sijui yo unajua sijui nini sijui nini, sababu life lazima iendelee.
Okay.
Sawa. Na hakuna mtu mwenye anakuanga perfect kwa hii life.
Exactly.
Mi sina mengi, ameni request nikulete, ndio ule pale. Mapenzi.
Ebe, mambo huko.
Babe, poa. Niko.
Na wewe unaweza kuja Kenya bila kuniambia?
Si unapenda surprises?
Hapana, surprise gani umenifanyia mabaya bwana. Twende tukae chini.
Aro.
Si surprise ni mzuri ukifanyia mtu wako mwenye unampenda.
Ah, na ndio tuliongea juzi wewe.
Haya bro, nilikuwa nimekwambia naenda kukuletea surprise, mabibi ndio huyo. So it's up to you. Unini, uongee naye kidogo, mjuane kidogo.
Bella, how's the journey?
Yes. It was nice. Nimetravel tu vizuri. Yeah.
Na wewe unakuja Kenya tu bila kuniambia, imagine.
Si nilikuwa nimesema acha nikusurprise.
Yeah.
Yeah. Na nimefurahi nimekuona uko mzima.
Najua ikoje.
Uko tu fine.
Sijui director nikae side gani? Acha nikae hapa. Ndio tusikize hawa watu wamekaa for long bila kupatana.
Yes, sisi tuko.
Mpenzi wako ndio huyo.
Namuona.
Bro, mwenye alikuwa anakuambia amenituma nikuje kukusurprise na yeye ndio huyu.
Yeah. Kwani bibi unawezaje kuja Kenya hata bila kuniambia?
Hata ningekujia na convoy ingine ninge kama last time ukienda na ng'ambo wewe nilikusindi hadi airport. Mbona we kama unakuja utaki kuniambia nikuje na convoy?
Nilikuwa tu nikuje December but nikaamua acha ni reschedule tena nikusurprise nikuje mapema.
Ah, na hizo masiku zote imagine.
Finally amefika Kenya, mmepatana.
Eh, ndo mimi hapa sasa.
Anyway, ng'ambo ikoje?
Ng'ambo iko fine. Nimekuwa tu na mashida 1 2 3, my health haijakuwa tu poa but God is good. Niko hapa sasa.
Ndio maana umeamua ukaniletea this stranger akuje. Imagine umenifanyia kesi inanishangaza tu.
Nimemtuma akuja akutafute akulete. Yeah.
Asi pia tuko huko Kenya.
Nifanye tu kukutana tu vizuri. Tuongee 1 2 3, tusalimiane vizuri. Ndo tujue 1 2 3.
Ni I'm happy kukuona.
Pia mimi.
Muda mingi sana.
Eh, yeah.
Yeah.
So wewe umekuwa umeendelea aje?
Sisi huko ushago tuko. Tuko huku sana, tuko vizuri. Kila kitu kinaendelea poa.
Okay.
Mi sioni shida.
Okay. That's good. Nifurahi kusikia hivyo. So mamu wako aje?
Mamu, mama ako sawa.
Okay.
Mama ako sawa. Tuko mzima. Angalau tu changamoto moja mbili tatu, hayo pia ziko tu hapo.
Okay.
Yeah.
Hiyo ni hali ya maisha hiyo. Hakunanga place, hakunanga changamoto. Changamoto hiyo nao lazima
Hiyo ni kawaida ya maisha ya.
ya dunia. Hiyo unajua kuna vitu zingine zinakujanga kwa life, hiyo huwezi complain sababu lazima zikuwe. Changamoto lazima zikuwe.
Na wewe unajuana na bebu wangu huyo wapi?
Unless huyu msupa alini reach out, mimi nakuanga content creator, nafanyanga kitu inaitwa loyalty test.
Yeah.
So alini contact akaniambia niko na mpenzi wangu ako hapo Kenya, na wanga anaona venye wanga anakuanga follow wangu kwa YouTube.
Yeah. Oh.
So wanga anaona venye anasaidia watu, so akaniambia niko na mzee na ako hapo Kenya, nataka siku yenye nitakuja tukuje tumsurprise.
Yeah.
Na sababu kuna mambo kadhaa tumekuwa tukifanya nikiwa huku, na sijui kama mzee wangu ni loyal ama ananicheat. So nikamwambia sawa, wewe time yenye utakuja Kenya utaniambia. So day yenye alikuwa akuje alinitumia mpaka ticket na akani request mi personally ndio nilimwendea airport. Akani request nikuwe hapo airport by saa fulani, mi nikachangamka nikafika huko nikaenda nikamchukua. But sasa kutoka hapo tulikuwa tukuje tukusurprise.
Yeah.
But akaniambia wacha kwanza kuwe na time kidogo, kuna tu project kadhaa nataka kufanya before mpatane, sababu ni kama sijui nitaje chenye ulikuwa unasema ama
Alikuwa amesema
Kuna project alikuwa anataka kufanya na kuna sijui nitaiweka aje hii kaka. Kuna zawadi alikuwa nayo yako, sababu aliniambia umekuwa truthful man, umekuwa mkisapotiana yani kwa njia zote akiwa huko majuu. Sababu akaniambia time yenye akifika tu hivi anataka kutafuta gift yenye at least ukiiona hivi ile ya kukuappreciate, kuambia thanks kwa kuwa hapo time yenye nilikuwa nakuhitaji nikiwa na issue hapa na pale. Unajua most of time hao watu time yenye wako huko majuu, hata mtu akiwa na issues unapatanga time yenye tu mnaongea tu na yeye, at least hiyo kitu inamtoka.
Yeah.
So mi aliniambia nataka kuchukulia kazawadi, na tulimanage kutoka hapa tukaenda tukatafuta zawadi moja mzuri sana, na hiyo alikuwa ameniambia hiyo after tu mkishapatana apate zile projects mlikuwa mnafanya nini, nini, aliongea tu vitu mingi.
Baby, anyway, ni aje umeniwekea mali yangu vizuri?
Unajua ni siku mingi sana wewe.
Eh?
Ni siku mingi umeniweka hiyo mali yangu vizuri kweli.
Mali inapaswa kuwa sawa, lakini unaweza jiconfirmia.
Bana. Mali nayo nimeweka vizuri. Since hizo 6 years. Hey, hadi nimekuwa nimekumiss.
Ah, hiyo ni poa, mi niko pia mi nimekuwekea yako vizuri. Yako iko.
Ah, so bro umemwekea mali yake musuli sana.
Ah, mali yake iko vizuri sana.
Haina mtu mwingine.
Ah, iko vizuri sana. Hakuna mwenye anaguza.
Wala.
Wa? So bro, unataka kuambia kuhakikishia huyu msupa wako na pia wewe unataka kumhakikishia, kwa hiyo miaka 6 umekuwa huko, mshapatana, mshajuana.
Yeah, tushajua kusikia.
Yeah.
Kwa hiyo miaka 6 umekuwa pale majuu, hujapeana mali ya wenyewe.
Sijapeana mali ya wenyewe hata kidogo, hata siwezi, hata siku hiyo fikra iko hata iko kwa akili yangu. Like niliamua kama juu tuliachana tu tukiwa sawa, tukiwa tukasema sasa ni mipango ya kufanya vitu zetu. So
A minute, a minute, a minute.
nikasema so sita jaribu hata kufikiria hata mwanaume mwingine. My aim ilikwenda huko ilikuwa ni kutafuta pesa tukifanya vitu zetu. So hiyo mambo ya kufikiria ati nipeane mali yake hata haikuwa kwa mind yangu. Ndio maana nikasema namwekea vizuri mpaka nimletee bibi wangu mali yake ikiwa vile aliacha. Yeah.
So saa hii unataka kusema mkienda atapata ikiwa tight.
Yaani ni kama sijui nitasema.
Sababu ni 100% kwa hiyo 6 years haujakuwa ukitumia kitu chochote, sababu najua most of time wale mademu wako pale
Nimerudi kama mtoi mdogo, kama bikira.
unapatanga mko na zinaitangwa aje, sijui ni toys ama zinaitangwa aje, mnatumia nini, hujakuwa ukitumia hizo vitu na hujakuwa ukipeana mali ya, hujapata mzungu.
Hakuna. Sijapata kabisa, yani
So mali ni tight kabisa.
Leo kitakuwa leo.
So finally leo jamaa atajua je mali yangu ili ama.
yeye mwenyewe atajua.
So bro, swali sasa kwako.
Yeah.
Umekuwa ukitunzia huyu msupa mali yake ama pia kuna pahali umekuwa ukikimbia kimbia hapa na pale?
Ah, huyu bebu wangu mali yake iko. Nimemtunzia. Mali yake iko kabisa vizuri.
Okay. Furaha yangu kusikia hivyo. So unasema umekuwa
Si uta confirm, si unajua vile tuna confirm.
unasema hujakuwa Kenya alafu nikikuwa naweza prove like haujakuwa ukifanya naweza kuwa like I'm the luckiest woman on earth like hizo miaka zote miaka 6 babe umekuwa faithful.
Ah, mimi kazi yangu ni kuchapa tu kazi na zido na kulala na kuswaga unga.
Okay.
Hey. Aro. So jamaa mmesikia akisema yeye hajakuwa na mtu yoyote, anakuwa akitunzia huyu mrembo wetu mali yake, na pia mrembo amesema pia amekuwa akitunza mali yake. I believe venye watu wamesema iko hivyo, sababu si after all si mtakuja kutuambia ripoti. So
Lazima.
I think imekuwa good venye tumepatana, na kuna vitu zenye ulikuwa unataka kumuuliza before tupatane.
Yeah.
I think bro pia anaweza ji explain kidogo, sababu anajua anakuanga mtu busy. Sababu hizo siku zenye nimekuwa nikimtafuta amekuwa akiniambia niko busy, niko busy, niko busy. So akaniambia naweza tafuta time kidogo nikuje tupatane hata kama ni 2 hours ama 1 hour.
Hata nimeacha tu kazi yangu.
Na nikamwambia sawa, time yenye tutapatana tuta take time mingi. Ndio at least pia yeye akimbie arudi job, na before akimbie si atakuwa ashapatana na mpenzi wake.
Mpenzi wangu huyo.
So na hope kuna zile vitu zenye mmekuwa mkifanya mkiwa huko majuu.
Yeah.
Sijui kama Mr. ulisema unaitwa Mr. nani?
Mari.
Omari.
Yeah.
Sijui kama Mr. Omari bado kwa kati ya hizi zile vitu zenye mlikuwa mnafanya huyu akiwa huko majuu kama bado ziko ama Venye amekuja hivi atapata hakuna vitu.
Kumbe mmeenda mbali sana.
Sababu amesema
Mmeshafika hadi huko.
Alikuwa ameniambia kuna project. Sasa ndio sasa zawadi yako tuiende. Alikuwa ameniambia kuna project nimefanya na bwanangu hii na hii na hii na hii. Na hizo project zikiwa hivyo ndio zitafanya niende nimchukulie hii zawadi. Mi I think hii yenye mmepatana ni surprise ya kutosha ama ni aje? Na hiyo chukuliwa kwa nia moja. Nikishapata bibi wangu amefanya venye tulikuwa tumesema, nikuje nipate project zenye zinaendelea vizuri nini nini vitu kama hizo, ndio nita hand over hiyo zawadi.
Hiyo zawadi yangu.
So
hiyo nitaenda tu kuchukua.
So msupa, it's your time. Sijui kama bwanako hapo ako na hiyo nini ya kutuelezea kama zile project zenye mlikuwa mkifanya. Unajua sasa ni nyinyi mnajua ni project na gani na gani yenye mlikuwa mkifanya.
So babe, nimeshukuru, nimekuona uko mzima.
Ama nimeharakisha mambo ama kwanza niwapee kwanza time mwende mconfirm. Unajua naweza wapea kwanza time. Unajua mmepatana sasa, inaweza wapea kwanza time muende kwanza mconfirm. Jamaa confirm mali yake imekuwa ikikuliwa, pia huyu confirm kama naweza wapea time kwanza.
So long as niko Kenya.
Wacha tu, sasa ako Kenya kila kitu kiko sawa.
Itakuwa sawa, hatuna haraka sana.
Yeah,
Si babes tuko.
Tuko.
Yeah.
So I think is anaweza tuelezea yeah, venye pahali mambo imefika.
So my aim sana ya kukuita like ni ile mwanzo tusalimiane tuna alafu tujue what's the progress ya zile vitu zote tumekuwa tukifanya nikiwa majuu na ukiwa huko. So like nataka unipee tu like from the start hizo vitu zote tumekuwa are they progressing ziko ama what's the plan? Like nataka nijue from you kwa sababu wewe ndo ukicontrol kila kitu.
Sasa wewe babe, Sasa vile ulikuwa ukinitumia pesa, oh, mimi program zote nimefanya.
Okay.
Hata zile za greenhouse nimezifanya ziko kwenu. Kuna zingine nimefanya ziko kuko kwenu. Kuna zingine nimezifanya ziko ushago, ziko kwetu. Yeah. Hakuna kitu haiko.